Specifically tumewaita kwa sababu tumeona kuna issue nyingi ambazo zinawahusu wafanyabiashara ambao wanahitaji wapate clarification au kupewa maelezo zaidi, hasa opportunity za kuinvest ndani ya nchi. Kwa hiyo ndio maana tumeita TISEZA, tumeita na Tanzania Investment Bank waje waweze kuongea na wafanyabiashara, lakini tutakuwa tunazifanya hizi mara kwa mara hapa Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine kwa nia tu ya kuwaleta wafanyabiashara pamoja wakutane. Unajua sio wafanyabiashara tunakuwa tuko busy sana. Kila mtu anakimbizana na biashara yake. Hakuna sehemu ambayo tunakutana. Kwa hiyo mara nyingi sana hizi fursa tunashindwa kushirikiana kupeana hizi fursa. Au saa nyingine kuna fursa ambazo ziko kwenye maeneo mbalimbali ya nchi watu wengine wazifahamu. Kwa hiyo hii mikutano nia yake ni kuwafanya wafanyabiashara wakutane pamoja na waweze kufahamiana, waweze kupeana fursa mbalimbali na networking. Tuligundua kwamba vijana wengi hawawezi kuziona fursa. Sio kwamba fursa zimepungua, Tanzania fursa ni nyingi sana, lakini kutokana na system yetu ya elimu ya nini, vijana wengi wanamaliza shule lakini wanakaa nyumbani hawaoni fursa. Tukasema tutafanya kwa kushirikiana sisi na East Africa Business Consortium, tufanye namna ya kufanya incubation kwa vijana, kuelimisha vijana, kukaa nao na ikiwezekana kufanya ile tunasema unawatouch kwa wafanyabiashara, na ukiwatouch kwa wafanyabiashara maana yake wanajifunza moja kwa moja.
Kwa Tanzania tuna fursa nyingi, lakini eneo la pili jingine ambalo tunalifanyia kazi kwa vitendo ni eneo la kuwawezesha vijana kutumia fursa zilizopo. Tutambue moja kati ya changamoto kubwa ambayo nchi yetu inapambana nayo ni kutambua fursa, au wazungu wanaita opportunity identification. Ndio maana utakuta hata biashara tunazozifanya zinakuwa zinafanana sana. Mmoja akianzisha saluni, kila mtu saluni. Mmoja akianzisha duka la nguo, kila mtu duka la nguo, kwa sababu hatuwezi kugundua fursa. Tunafanya nini kwenye hilo? Ndio maana tunakuza uwezo sasa wa Watanzania hususan vijana. Na eneo jingine tunalolifanyia kazi, tumeweza kulifanyia ni kukuza kanzi data. Vijana wako sehemu nyingi Tanzania, lakini lazima tutambue mahitaji yao ni nini na tunawezaje kuwasaidia na kuwafacilitate. Kwa hiyo kazi data ni muhimu sana kwa Tanzania na tunaitekeleza kwa kushirikiana na TCCIA kwenye wilaya 101 na mikoa 26.
Na moja ya jambo kubwa ambalo tumewaambia hapa leo ni kwamba mwekezaji yeyote Mtanzania anayetaka kuwekeza katika kiwanda aje TISEZA, tutampa ardhi ya kujenga kiwanda chake bure. Tunayo maeneo mbalimbali nchini kote, kuanzia Songea mpaka Bunda, kuanzia Tanga mpaka Mtwara, kuhakikisha kwamba yeyote anayetaka kufanya uwekezaji awe Mtanzania, sisi tutamkodishia eneo la kufanya uwekezaji wake bila gharama yoyote. Na tulitoa tangazo hili mwanzoni mwa mwezi wa 7, mamlaka yetu ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA ilipoundwa, na tumepata mwitikio mzuri na tunategemea kwamba wawekezaji watano wa kwanza tutasaini nao mkataba.